Hey, hey. Hey, hey. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay.
Fight on the beat.
Oh. So kama sioni unayonitendea mwenzio, nisitiri, tambua moyoni naumia sana mwenzio, nisitiri. Fanya kitu basi kunusuru moyo wangu, mwenzako ntateti. Umefanya nigombane mpaka na dada yangu, nafanya kusudi. Tabia gani hiyo? Ujue inaniumiza mwenzio. Ya nje unaleta tena unapewa na wanaume wenzangu na kura. Unathamini hela ya mchezo kuliko mimi, inauma. Kila siku makelele, mizozo, inauma. Nisitiri,
Vipi dada, jana ulienda?
Hapo jana uliniboa wewe. Haya.
Dada niambie, sije kumwambia kaka.
Nimeshasema nilienda dukani. Kana kitu ambacho muelewa na kaka yako. Eh.
Ana dada ulichelewa kurudi. Uliondoka asubuhi unarudi jioni.
Sasa nishakwambia hapo jirani walifunga, kaenda kule juu. Eh.
Hivi dada, kweli ndio ingekuwa mimi nimefanya hivyo labda ungenielewaje?
Sasa mtu amesema tu ameeleza nimeenda dukani pale amefunga kaenda mbele. Kitu gani ambacho uelewi hapo sasa?
Uongo. Bora tu dadangu uniambie mimi. Sitakuja kumwambia kaka.
Sasa nikwambie kitu gani?
Ulipoenda jana.
Simsema dukani, nienda jana wapi sasa?
Kaka akija kusikia wewe.
Haya.
Bora tu uniambie mimi.
Sasa nikwambie kitu gani ambacho sijakielewa? Nikwambie nilienda dukani. Haya, niseme nilienda wapi sasa? Wewe akili yako inawaza nini? Nienda dukani.
Dukani.
Kumbe dukani.
Huyu dada ana matatizo gani sasa hivi? Mbona simuelewi kabisa. Wewe dada, una tatizo gani?
Kwa nimefanya?
Mbona tu mtu unanyanyuka mbio kule ulienda fanya nini?
Nimejisikia tu vibaya tumbo ikawa nivuruga vuruga majimbi ya asubuhi yale.
Yamfanyaje?
Yameniweka tumboni sipo sawa, ni matumbo inaniuma. Unacheka nini?
Nimefurahi tu kusikia kwamba ukila magimbi unajisikia vibaya.
Ndio umefurahi.
Nimefurahi tu dadangu.
Endelea kufurahi.
Kwanzia lini ukila wewe tumbo linakuwa hivyo?
Sasa mbona maswali mengi? Elewa mtu akila majimbi anamzuru, tumbo inanisumbua.
Akija kaka nitamwambia baby tuache kupika magimbi, ukila tumbo linauma.
Eh, mwambiage tuna kama sijazoea majimbi yenu.
Sawa, utaelewa tu. Dazai. Au una mimba unanificha mdogo wako?
Eh, malizia na vyombo.
Dazai, siku ile ulizila kusukuma mahindi. Leo unazila kuosha vyombo. Huyu dada au tayari atakuwa na mimba ya kipara huyu. Yaani simuelewi. Ngoja arudi kaka.
nisitiri, aibu zangu nitunzie, sitiri, nakuomba sana, nisitiri.
Kama nilivyokuambia, mtu anaweza kaa na picha yangu kwenye simu yake na akatamba nayo tu.
Ila shebi wewe. Haya, ila leo mimi nimeamua kushinda na wewe hapa siku nzima. Sasa ajichanganye huyo mtu wako aje hapa. Tutapigana wewe.
Ah, swala la kushinda hapa wewe kwa siku ya leo itakuwa sio vema. Ni vema uende afu ujue tutafanyaje, kwani tushamaliza kila kitu. Alafu wewe si unajua mke wa mtu.
Tena umenikumbusha. Na ile baba alivyokivuruge vile na nimemwachia mtoto. Ngoja niende kwanza niwahi. Ila nakupenda sana. Mkiona hichi kitanda hiki Nakiacha hapo hapo. Sasa nikute kuna mwanamke amekitumia. Mimi najua ni hivyo kiacha na nitakapokikuta hivi hivi.
Kuhusiana na kitana, kwani utakavyokiweka wewe ndipo utakavyokikuta hivyo hivyo. Hakuna mtu mwingine wa kutumia hicho kitana. Ina maana safari hii uniamini. Wewe weka kitana hapo, utakikuta kama ulivyokiacha. Kwani hayupo mtu akutumia kitana chako.
Wewe endelea kujitetea hivyo hivyo. Lakini nije nikute kipo tofauti. Shebi, tutajuana vibaya.
Basi wae nyumbani.
Sawa.
Ila kuwa makini unavyoenda.
So kama sioni unayonitendea mwenzio, nisitiri, tambua moyoni naumia sana mwenzio, nisitiri, fanya kitu basi kunusuru moyo wangu, mwenzako ntateti. Umefanya nigombane mpaka na dada yangu, nafanya kusudi.
Katika vitu blaza unapenda kunivuruga ni hayo mambo yako ambayo unafanya. Wewe ni kucheza na mtoto? Haya, kalamala iko wapi? Kona bawa iko wapi? Na mwiko uko wapi? Ona mimi napata madili na waachia watu huko.
Bwana mdogo, vile vitu baada ya kunikabidhi nikaa nimevitunza kwa muda mrefu, lakini nimeona vitaharibika, ikabidi niuze angalau nipate chochote kitu.
Unauzaje blaza mtaji unauzaje? Eh? Na ndio maana baba alikuwa kupi kipaumbele.
Sawa, ni kweli unavyozungumza, lakini mpaka sasa penyewe nilipo hapa sina hata 100 blaza. Kama na shilingi 2000 basi naomba uniazime, kama unayo naomba unisaidie.
Unasemaje?
2000 naomba uniazime.
Umeuza vitu, unahitaji 2000. Tunapataje 2000 kati umeuza mtaji?
Na ndio maana mimi nilikuwa nakataa ya mambo. Najuta kwa nini tumezaliwa sisi mimi na wewe wana ndugu. Ndio haya mambo ambayo nilikuwa siyataki. Sitaki undugu kuanzia leo mimi na wewe. Sitaki marafiki mimi na wewe.
We Shabani, we Shabani.
Yaani unakosea blaza.
Sitaki undugu uishe.
Shabani.
Undugu uishe.
Shabani.
Tambui.
Hata kama ndugu yangu. Shilingi 2000.
Ujitambui blaza, ujitambui. Tulia blaza.
Kozi.
Karibu, karibu. Ila sasa anakaribia.
Karibu sana.
Yaani nataka uzungumze ambacho nataka kuongea hapa.
We Shabani, we Shabani, we Shabani.
Sasa blaza, unataka mpaka mgeni asikie tunayozungumza?
Hapana. Si umeyataka?
Hapana.
Umeyataka, ongea.
Sikiliza, sikia blaza. Huyu mgeni inabidi tutunze heshima kwa mgeni.
Ungekuwa nataka kutunza heshima, ungenipa 2000 ambayo nimekuomba hapo, umeninyima hata 2000 kwa kakako. 2000.
Sema unazingua. Hata nikikupa shilingi 500, wewe unaenda kununulia sigara.
Shabani, Shabani.
Naam.
Vipi baba Hanifa?
Akwambie yeye kwamba tatizo ni nini?
Kwa hiyo unataka mpaka mgeni ajue.
Asikie.
Unataka afahamu kila kitu kinachoendelea.
Tena asikie, aelewe tu. Ongea.
Sio hivyo blaza.
Hakuna.
Mgeni takiwa tumtunzie heshima.
Shabani, usigombane na kakako.
Hakuna. Ongea.
We Shabani, we Shabani. Namjua kabisa huyu kakako kivuruge. Baba Hanifa, we jana si tumezungumza vizuri pale, tena unagombana tena na mdogo wako.
Ndugu yangu, ni kweli tumeyazungumza jana, yameisha. Amekuja hapa, naomba shilingi 2000 tu. Kaninyima shilingi 2000.
Kwa hiyo unataka mpaka mgeni ajue kwamba umeomba 2000 kwangu.
Hiyo lazima ajue, sababu uwezekano mimi kaninyima mimi kakako.
Sio? Mambo mengine ni siri.
Hamna cha siri hapa.
Inatakiwa tufanye siri.
Hamna cha siri hapa. Mwambie, si ulikuwa unataka kuongea wewe asikie mgeni. Sasa mgeni amefika asikie. Endelea kuongea.
2000 upati na 2000 ninayo. Sawa? Na upati. Si ulikuwa unataka ajue mgeni kitu gani ambacho umekuja kuchukua kwangu au unahitaji kwangu? Pati shilingi 2000. Kwa sababu hata nikikupa unaenda kununua sigara.
Nimekubali uninyime. Mimi na wewe ndugu umeisha. Ukoo umevunjika.
Basi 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 basi.
Tusijuane.
We baba Hanifa. Alafu unajua haya mambo ambayo mnagombana na mdogo wako haipendezi. Hivi unajua muda huu mke wako anafanya nini?
Sielewi.
Unasikia anafanya nini?
Mnapokuwa mnagombana haipendezi. Alafu wewe ni mkubwa wewe.
Sawa, unaweza kuwa mkubwa lakini mkubwa jalala ndugu yangu.
Kwani mzee Marupurupu hapa alipokuwa anaondoka, mbona wewe alikuwa anakuheshimu sana naye baba Hanifa? Na jana kule nimegombana na wale dada zangu, umenishauri vizuri. Sasa tena unaleta mambo gani? Shabani.
Naam.
Sasa Shabani,
Ndio.
mi bwana hapa sikai. Nimekuja hapa bwana Shabani tuzungumzie lile dili letu.
Ndio. Aha.
Kwa sababu pale bwana na mpango ile dadangu Lucia.
Ndio.
Aende mjini.
Kuna issue gani huko tena mjini?
Ah, si mambo yake yale yale ya shule.
Ah, alipata shule kule mjini sio?
Eh, mambo yake yale yale ya shule.
Okay. Sawa sawa.
Baba Hanifa, mpunguza jaziba bwana.
Hapana. Hili swali limeniuma sana. Huyu ni ndugu yangu.
Sikiliza, sikiliza blaza,
Haiwezekani.
Sawa, sawa. Shabani, mi bwana natangulia, utanikuta basi.
sikiliza blaza. Naam. Sawa, ngoja mimi nimalizane na blaza.
Eh.
Afu nakuja hapa dakika 2.
Ah, we Shabani, we Shabani.
Umeona blaza ulivyoaibika?
Kwa hiyo umelizika wewe.
Umeaibika.
Na wewe umelizika?
So nimelizika ila umeaibika.
Ila
Ndio, ndio.
nimeaibika mimi. Kwa umefurahi.
Nimefurahi.
Ah.
Hayo yote uliyataka wewe.
Sawa, nashukuru.
Hamna shida.
Natoka. Utanitafuta. Mimi ni ndugu yako.
Sikutafuti ila wewe utanitafuta mimi.
Ah.
Eh.
Kama sio mimi kaka yako.
Tabia gani hiyo? Ujue inaniumiza mwenzio. Ya nje unaleta tena unapewa na wanaume wenzangu na kura. Unathamini hela ya mchezo kuliko mimi, inauma. Kila siku makelele, mizozo, inauma. Nisitili aibu zangu nitunzie, sitili nakuomba sana, nisitili nisitili.
Judy, kuna vitu mimi vya kuviacha hapa duniani, lakini sio wewe mke wangu.
Usitumie pesa kuharibu furaha ya mwingine.
Na ndio maana mimi sikomi na sichoki kukufuatilia.
We Shebi, nimekwambia usinifuatilie, mbona ukomi? Umenipiga matukio mangapi Shebi? Unatoka na wanawake wako, nafumania meseji zako. Nimeshindwa Shebi, siwezi tena. Wewe endelea na maisha yako. Wewe Shebi una pepo la ngono, sio Shebi niliyokuzoea. Siwezi, nielewe.
Okay, sawa. Ujue wewe ni mtu pekee ambaye unaweza ukanibadilisha mimi maisha yangu.
Kama nilishindwa kukubadilisha nilivyokuwa naishi na wewe, sasa hivi niko nyumbani, sitaweza. Siwezi kuendelea kuwa na wewe, siwezi. Unaelewa
Maana
Shebi? Siwezi kuendelea kubaki hapa na baba asiye na msimamo kama wewe.
nimekuita hapa, kuna kitu nataka nikwambie. Ingawa kitakuwa cha kushtua, lakini inabidi uvumilie. Kwa sasa mimi nimeamua kwenda kuishi na mke wangu. Wewe ni vema ukaendelea kukaa na mume wako.
Unasemaje? Mpaka sasa unajua mimi nipoje?
Sawa, siwezi kujua wewe upoje, lakini maamuzi niliyoamua kuyachukua ndio haya. Mimi naenda kuishi na mke wangu na wewe utabaki kuwa na mume wako.
Mimi mpaka sasa hizi nina ujauzito. Unaniachaje?
Ujauzito? Mimi na wewe hatukupangana kuwa ushike mimba. Mimi na wewe tulikuwa tunafanya vile kwa niaba ya starehe tu, sio masuala ya mimba. Kwani fikiria mwenyewe vipindi ulikuwa unakuja kwangu, nilikuwa nakupa hela. Laiti ungekuwa unataka mtoto, ungekuwa unakataa hela zangu. Kwa hiyo kama wewe una mimba, mimi sijui kuwa wewe una mimba, ila mimi naenda kuishi na mke wangu, wewe baki na mume wako.
Kwa hiyo unahisi mimi nafanyaje na hii mimba?
Utajua wewe ufanye nini, ila mimi ndio nimeshasema. Mimi naenda kuishi maisha hizo upya. Wewe baki na mume wako na mimi naenda kwa mke wangu.
We Shebi. Shebi.
Mizozo inauma, nisitili aibu zangu nitunzie, sitili nakuomba sana, nisitili nisitili.
Lazaro, nimekuita hapa ili tuzungumze ndugu wangu.
Usitumie pesa kuharibu furaha.
Yule mwanamke Tabia anazozifanya anatudhalilisha. Jana nimemshuhudia mke wako kwa macho yangu mawili akiwa amesimama na mwanamume kwenye chocho. Sasa basi, mimi nikajua labda kuna mazungumzo fulani fulani tu wanazungumza. Kumbe mwisho wa siku nikagundua kwamba ndo yule mwanaume ambao amevunja nyumba yako, ndo anayekusumbua kila siku. Na isitoshe mke wako yule hadi ujauzito amebeba. Na niliapa kwamba sitokuja kuongea na wewe, lakini wewe ni damu yangu, ndio maana nimeona nikuite tena nikuelekeze kuhusu mke wako.
Dada, ina maana umeniitia hapa ili kwa ajili ya kunizalilisha, si ndio? Wewe mambo ya mke wangu yanakuhusu nini? Na umeanzaje kumfuatilia mke wangu? Dada, mambo yako baki nayo hapa nyumbani kwako, sio kuniletea mimi nyumbani kule.
Lazaro, unatuzalilisha.
Dada, nishakwambia toka awali, mambo ya kunifuatilia fuatilia sitaki.
Lazaro, we una nini we Lazaro, mbona utusikilizi?
Hayo unaongea wewe. Mimi najua yule mwanamke ananipenda, tofauti na unavyofikiria wewe.
Yule mwanamke hakupendi.
Dada,
Nimemshuhudia mara kibao yule mwanamke.
Dada, tusije tukagombana, umesikia wewe? Sitaki tugombane mimi na wewe. Nakuheshimu sana dadangu. Kwa nini unataka unipande kichwani dadangu?
Hata mimi nakuheshimu. Hata mimi nakuheshimu.
Okay, sawa.
Kitu basi kunusuru moyo wangu mwenzako ntateti.
Hayo basi.
Umefanya nigombane mpaka na dada yangu, nafanya kusudi. Tabia gani hiyo? Ujue inaniumiza mwenzio. Ya nje unaleta tena unapewa na
Sasa leo mtaniambia hizo D ni za nani? Lucia, wewe ndo yani ndo dadangu ambaye nilikuwa nakuamini sana. Leo kumbe na wewe unafanya mambo ya kipuzi. Haya, niambie, wewe ujauzito ni wa nani?
Kaka, itakuwa tu nesi amekosea kipimo.
Wamekosea, kwa hiyo vipimo vimeharibika, si ndio? Sasa hiyo mimba ni ya nani? Haya, na wewe mwenye kilemba, hiyo D ni ya nani? Sasa leo nawatimua muende huko huko.
Kaka,
We, kelele.
Lakini kaka si wadogo za.
Mtokeni hapa. Chips mayai nyi, maandazi nyi, viazi mviringo, dagaa wa mayai nyi. Mimi napambana hapa, navunja mpaka kibubu, mnaniletea D, afu D mbili. Mlifikiri siwezi kuelewa? Nimeelewa.
mizozo inauma. Nisitili aibu zangu nitunzie.
Unaenda wapi?
Si unajua leo Jumatatu marejesho. Naenda kupeleka hela mchezo.
Mke wangu. Ah, hii sio kweli. Hicho kitu siamini kabisa kama unaenda huko. Unaondoka? Umetoka huko nikategemea unapokuja saizi hapa, unashika labda kazi ya vyombo, labda kumuogesha mtoto. Unasema mtoto mwenyewe mchafu.
Ah, mume wangu, wewe acha tumuogeshe hata mtoto wewe.
Niogeshe mimi?
Si unamuogesha tu, unampaka sabuni, unamuogesha tu haraka haraka. Mimi naenda kwa kijumbe na waisha hela ya mchezo mume wangu.
Mke wangu ulipokuwa unatoka mara kwanza, basi ungekuwa unapeleka na hiyo hela. Lakini kwa saizi hivi, ah, hapana mke wangu umezidi.
Mume wangu, wewe mwenyewe si unajua tunakutana jioni lakini hatuwezi kukutana mchana watu weupe. Sisi tunakutana jioni wakati jua limetulia, tunakutana pale tunarejesha hela zetu basi.
Nenda ila usichelewe kurudi. Usizoe kwa subutu mdomo wangu anza kulopoka tena, tutakosana. Fuata. Utajibia.
Usijali.
Nenda usije ukachelewa kwa wenzio huko.
Usimsahau mwanangu.
Hizi jamani. Hivi tunaoaje waje hao wanawake hawa? Kwani mimi nikaanza kumwogesha mtoto? Vyombo vyenyewe vichafu, maji ndani hamna. Kwa hiyo mimi kazi nikafanya mwenyewe. Atarudi atanikuta. Subiri.
Unathamini hela ya mchezo kuliko mimi, inauma.
Kila siku makelele mizozo inauma.
Toka uondoke. Sitaki kukuona.
Nisamehe mume wangu, naenda wapi sasa hivi mume wangu, nisamehe.
Utajua wewe. Mimi naambiwa habari zako kila siku. Mimi nakutetea. Dadangu ananishauri kila siku, mimi nakutetea. Kumbe ni mambo unayofanya.
Mume wangu.
Sitaki kukuona, shika mizigo yako hayo uondoke.
Mume wangu mimi nakupenda, nisamehe mume wangu.
Sitaki kuishi na wewe. Na hili begi lako sikupi. Hebu toka. Nimekwambia toka. Umenielewa?
Nisamehe mume wangu.
Sitaki kukusikiliza sasa hizi. Nimechoka na vituko vyako. Wewe ni mtu gani? Eh? Wewe ni mtu gani? Nimekuvumilia mambo mangapi?
Nisamehe mume wangu, nisamehe.
Wewe. Toka. Kimbia. Nikikuona tena.
So kama sioni unayonitendea mwenzio, nisitiri, tambua moyoni naumia sana mwenzio, nisitiri. Fanya kitu basi kunusuru moyo wangu, mwenzako ntateti. Umefanya nikumbane mpaka na dada yangu, nafanya kusudi. Tabia gani hiyo ujue inaniumiza mwenzio, ya nje unaleta tena unapewa na wanaume wenzangu na kura. Unathamini hela ya mchezo kuliko mimi, inauma. Kila siku makelele mizozo,
Kwa hiyo Shabani, ulikuwa unapendezewa sana na tabia anazozifanya dadako.
Hapana, sijapendezewa nazo, na ndio maana alivyotoka tu kwa kaka yako, alipofika nyumbani nikamtimua.
Hilo jambo umelifanya jema, maana hata mimi nilikuwepo na huzunika sana, nachukizwa na zile tabia, ila nilikuwa nashindwa nifanye nini.
Da, pole sana. Hata mimi nilikuwa naumia sana, na ndio maana nikafanya hivyo.
Nashukuru kwa kumbe litambua hilo.
Sawa, basi mimi kuna sehemu nawahi mara moja, najua siku nyingine tutaonana.
Siku nyingine jambo kama hili likitokea, uwe mwepesi kulivalia njuga.
Hamna shida. Haya.
Asante. Safi sana. Vijana kama hawa ndo wanaotakikana katika hii dunia.
Kwenu.
Nisamehe mume wangu.
Nenda kwenu, nenda kwenu, nenda kwenu, nenda kwenu, nenda kwenu. Tena wewe mwanamke wewe. Mazoea ya mimi na wewe kuzoeana sitaki. Nimekuvumilia kwa muda mrefu sana. Sasa nimefika mwisho.
Mume wangu, nitaenda wapi sasa mume wangu?
Nimeshafika tena. Nimeshafika mwisho. Wewe unanitania. Naona umeshanizoea. Ili tumbo lako lilokuja nalo hili sio la kwangu, sawa? Naomba uende huko ukalipeleke ulikotoka.
Mume wangu, nitaenda kwa nani mimi lakini?
Uende kwa nani? Mimi mume wako leo? Sio mume wako mimi.
Mume wangu, kila kitu tumefanya wote, nyumba tumejenga wote, kila kitu mume wangu, kwani unaniondoka hivi hivi kweli?
Umefanya na nani wewe? Umefanya na nani?
Mume wangu, unanikataa?
Yaani hapa nimekununulia nguo huondoki nazo. Begi nimekununulia lakini huondoki nalo. Hujachangia hata shilingi 100. Na mtoto unabaki naye mwenyewe.
Mume wangu, hata begi langu.
Hata begi hulambi kwenu. Nenda nenda mchanganye.
Ah, mume wangu.
Tena wewe mazoea ya kishamba haya. Peleka tumbo lako huko huko. Nikuona umerudi hapa mshenzi mkubwa wewe. Umenitesa kwa muda mrefu mpumbavu wewe. Anifa, mama yako yule kichaa yule. Tena pumbavu kabisa mshenzi wewe. Pumbavu. Nimekuvumilia kwa muda mrefu mjinga mkubwa wewe. Pumbavu wewe.
so kama sioni unayonitendea mwenzio, nisitiri, tambua moyoni naumia sana mwenzio, nisitiri. Fanya kitu basi kunusuru moyo wangu, mwenzako ntateti. Umefanya nikumbane mpaka na dada yangu, nafanya kusudi. Tabia gani hiyo ujue inaniumiza mwenzio, ya nje unaleta tena unapewa na wanaume wenzangu na kura.
Bana, nikuulize swali.
Unathamini hela ya mchezo kuliko mimi,
Niulize tu, haina shida.
Yaani nataka nikufanyia surprise kubwa.
inauma. Kila siku makelele mizozo inauma.
Utakubali, utakataa?
Kwani kuna mtu ambaye hapendi surprise kwa mtu ambaye anayempenda?
Okay, sawa. Fumba macho.
Okay. Sawa. Eh? Sasa hii ina maana gani mwanangu?
Mwanangu, nataka uchague mmoja kati ya hawa watano.
Ni yupi sahihi kwako?
Mke wangu, mimi nishakwambia wewe ndio chaguo langu. Hawa nini msasa mimi? Nyie siwajui.
Mpaka sasa ndoa yangu imeharibika kwa ajili yako. Na mimi hapa sitoki mpaka nijue mwafaka wa hii mimba.
Kijuma, kitu usichokijua, ile siku wakati umenionyesha ile picha ya Shebi, ile siku iliniuma sana Kijuma. Na ukizingatia mimi huyu Shebi na miaka naye karibu miaka 6 na miaka naye huyu Shebi. Na hata hivyo Anifa yule ni mtoto wake Shebi. Na hivi unavyoniona nina ujauzito wa pili wa Shebi. Shebi, onzani mimi nitaishi vipi?
Shebi, ina maana sisi hutujui. Na dadangu alikuja kwako kwa sababu alikuwa hajui kama mimi natembea na wewe. Umeamua kutuchanganya mimi na dadangu. Hasa kati ya hawa wote hawa unatoa wote au vipi?
Shebi, mpaka sasa tumegombana kwetu kule nyumbani kwa sababu yako. Kama hivyo sema mdogo wangu, unatoa wote au?
Kwa nini ndio makubaliano ambayo tumekubaliana mimi na nyinyi? Afu unakumbuka jana mimi nimekwambia nini pale kwako? Ina maana nilipoteza mimi muda wangu wote yani kuja kukuambia kitu kama kile. Mimi si nikwambia sasa mimi nataka nitulie na ndoa yangu. Na wewe baki na mume wako.
Hebu nipe mtoto wangu.
Mwanangu.
Mwanangu
Mwanangu yule. Nini wewe umemsimamia hivi mtu utafikiri unamdai sijui nini? Starehe zenu ziliwaponza mpaka mpo hivyo.
Jamani. Jamani, kama tulivyokubaliana
Lazima itekelezwe.
Kama tulivyokubaliana Kama tulivyokubaliana Haya sasa.
Lazima tutekeleze. Lazima tutekeleze.
Tekeleza nini? Tekeleza nini?
Jamani, jamani, jamani.
Yo, ebwana, mambo vipi? Jina langu naitwa Ali Yuzo. Ebwana, mimi ni producer director pia. Naam, nikukaribishe tena kwenye series ambayo inaendelea kufanya vizuri na inaendelea kufanya poa huko mtaani. Tumekuwa kimya sana kwa kipindi kirefu kutokana na sababu za hapa na pale, lakini nao tupo na nyie, tunaendelea kufanya vitu vizuri.
So kama sioni unayonitendea mwenzio, tambua moyoni naumia sana mwenzio,
Ombi kubwa, msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. E bwana, kama una matangazo yako unahitaji tukutangazie, ya namba hizo hapo chini unaweza ukachukua ukatucheki.
fanya kitu basi kunusuru moyo wangu, mwenzako ntateti. Umefanya nigombane mpaka na dada yangu, nafanya kusudi.
Pia kwa wale wasanii ma artist ambao mko freshi, mnahitaji kufanya kazi, karibuni jamani.
Tabia gani hiyo ujue inaniuma. So kama sioni unayonitendea mwenzio, nisitiri, tambua moyoni naumia sana mwenzio, nisitiri, fanya kitu basi kunusuru moyo wangu, mwenzako ntateti. Umefanya nigombane mpaka na dada yangu, nafanya kusudi. Tabia gani hiyo ujue inaniumiza mwenzio, ya nje unaleta tena unapewa na wanaume wenzangu na kura, unasamini hela ya mchezo kuliko mimi, inauma. Kila siku makelele mizozo, inauma. Nisitiri aibu zangu